Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 10 la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Medardi Askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi aya 39. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde. Wazo letu la leo, tunaalikwa kuzishika amri za Mungu. Mpenzi msikilizaji, katika injili ya leo Yesu anatufundisha kutambua kwamba yeye hajaja hapa duniani ili kuzitengua sheria au amri na miongozi au miongozo ambayo inapatikana katika Agano la Kale. Hivyo Kristo anatueleza hawezi kutengua kitu chochote katika Agano la Kale. Na hivyo Kristo, mpenzi msikilizaji, anasisitiza kwamba sheria zote zilizo nzuri za Agano la Kale na zote za lile Agano Jipya zitatumika katika vipindi vyake. Kumbe mimi na wewe hatuna njia ya kuzikwepa na kuziishi, maana na sisi tu wafuasi wa Kristo, hivyo tunapaswa kuziishi siku zote za maisha yetu. Yesu atufundisha utawala wa sheria katika maisha yetu sisi, si tu sheria na utawala wa sheria wa kiimani, bali pamoja na ule wa maisha ya kawaida pia. Mfano mzuri, kodi ya serikali. Tunapaswa kulipa zile kodi halali za serikali. Tusivunje sheria kwa kutokulipa kodi hizo. Uvunjaji wowote wa sheria ni dhambi. Hivyo tuzishike amri za Mungu na kuziishi, na pia tusiache kuzishika sheria za serikali zilizo njema. Mfano mzuri, mtu anapovunja sheria ya barabarani anasababisha ajali. Mtu yoyote anaposhindwa kutimiza wajibu wake, pengine kulipa ushuru wa duka lake, biashara yake au sehemu ya kazi, huko ni kushindwa kutimiza wajibu wa kufanya kile ambacho kimeelekezwa. Lakini kwetu sisi Wakristo wa Katoliki tushike sheria za Mungu. Hizo ndizo dira na mwongozo wa maisha ya Mkristo. Kwa kuziishi huko, itakuwa ni rahisi kwetu sisi na ulimwengu mzima kuwa sehemu salama yenye amani yenye upendo na mshikamano katika maisha yetu sisi hapa duniani. Basi sheria hizi zitusaidie mimi na wewe kuweza kuleta amani ulimwenguni na kuweza kuleta furaha katika ulimwengu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.